Maombi ya mlimani yana nguvu kubwa. Kuna wakati Mungu anataka tujitenge, tuwe mahali pa faragha ili tuweze kusikia anasema nini na maisha yetu. Kwa hiyo mahali hapa tumejitenga, tumeacha shughuli zote. Haitakiwi awepo mtu hapa anawaza kule nyumbani sijaweka vizuri mboga. Haitakiwi awepo mtu hapa anawaza pale dukani sijui biashara itakuwaje. Ni wakati wa kujisacrifice mbele za Mungu. Ni wakati wa kuitoa miili yetu kama dhabihu mbele za Mungu. Tena si dhabihu tu, tuwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Bwana. Sema amen. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba jitahidi ujitoe dhabihu mbele za Mungu. Jitahidi ujitoe mbele za Mungu. Usiangalie nafasi yako, cheo chako, umri wako, mazingira yako, uchumi wako. Hapa wote tumekuja kumtafuta Mungu. Tumekuja kwenye faragha kumtafuta Mungu. Naomba kila mmoja tunaposema ingia kwenye maombi, asiwepo mtu wa kushangaa, kwa sababu mpaka tunasema tunakuja mlimani, maana yake tumekubali kuja kumtafuta Mungu. Tunaposema tunalipa gharama ya usafiri, tunalipa gharama ya hiki na kile, maana yake tumekubali kwamba tumekuja kumtafuta Mungu. Sitegemei kama hapa kuna mtu amekuja kupiga story. Sitegemei hapa kwamba kuna mtu amekuja pengine kuja kutalii. Na unapokuwa mahali hapa, inua imani yako. Tambua mahali hapa ni mahali pa kukutana na Mungu. Imani ni muhimu. Usiombe tu kama mtu aliyechanganyikiwa. Omba kwa imani. Inua imani yako. Mwambie Mungu nakutafuta kwa imani, najua utaonekana. Nakwambia ukweli, mtu wa Mungu, ya kwamba baada ya watu kutoka hapa, maisha yetu hayawezi kuwa kama yalivyo. Baada ya kutoka kwenye maombi haya, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Yaani hautabaki kama kuna ugonjwa wako, kuna shida yako, kuna tatizo lako na kusumbua, jinyenyekeze tu mbele za Bwana. Nataka nikwambia kwamba kuna mambo mengine hayaondoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Yaani unapofunga na kuomba, yenyewe automatic yanaondoka na kuachia. Unapofunga na kuomba yenyewe, yani hata bila kuyaamuru, kuyalazimisha, unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu automatic yanakuachia. Sema amina. Yakobo 4:8. Yakobo 4:8. Tunapomkaribia Bwana naye anatukaribia zaidi. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Mkaribie Mungu kutoka ndani ya moyo. Ulienda kwa mganga, ulitoa mimba, uliiba, ulizini, ulifanya hiki na kile unachokijua ndani ya moyo wako, jitakase. Unapoinua mikono yako hiyo imetakaswa. Mikono yako inaenda kupokea leo. Mwambie Mungu, naitakasa mikono yangu, huenda ilifanya najisi, iligusa hiki, ilifanya kile. Mungu, napoinua mikono yangu, maombi yangu yakapokelewe. Napoinua mikono hii, mahitaji yangu yakapokelewe. Ile shida ambayo imenisumbua kwa muda mrefu ikapate majibu kwa jina la Yesu. Na upako huu uende mpaka nyumbani kwako ukiwa binafsi kwenye maombi, ukaone nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ukaone uamsho wa kimungu, ukaone nguvu ya kimungu, ukaone kibali cha kimungu. Yaani baada ya kutoka hapo ukawe moto kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulishuka kiroho ukainuliwe sasa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulirudi nyuma, ulikuwa unaomba kwa uchache, pokea nguvu ya kuomba kwa ujasiri na nguvu tele. Wewe ambaye ulikuwa unapigwa vita, baada ya kutoka hapa Mungu akufanye uwe silaha katika jina la Yesu. Yaani ukifika mahali popote ukawe moto. Ukifika mahali popote ukaangaze. Na kama kuna vifungo vyovyote hapa tunavitua. Kama kuna magonjwa yote unasema Mungu, nimekuja hapa kwenye madhabahu yako, kwenye mlima wako. Kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanapanda mlimani wanapata majibu yao, nami nimekupandia huko mlimani, naomba nitoke na majibu yangu. Magonjwa nayaacha hapa, mizigo naiacha hapa, shida zangu naziacha hapa katika jina la Yesu. Sema amina. Ambao walisema Mungu, nimekuja nataka nitoke na mume, utoke na mume kwa imani. Ambao walikuja wanasema Mungu, nitoke na watoto wangu wamefaulu. Yaani kabla hawajafanya mtihani majibu yakawe katika ulimwengu wa roho ya kufaulu. Wale ambao ndoa zinawasumbua, yaani unapotoka huku Mungu akashughulike na ndoa. Yaani kitendo cha kuwa hapa, ile biashara yako ambayo ilikuwa inasinzia ikapate kuamka katika jina la Yesu. Yale mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi yakaanze kuenda katika jina la Yesu. Yuko Mungu ataenda kuonekana hapa. Yuko Mungu ataenda kuonekana hapa. Tunaposema tuombe, tunajua kwamba Mungu anajibu. Tunaposema tuombe, tunajua kwamba Mungu yupo na yuko hai na anatenda. Tena anatenda kwa ukubwa. Inua tu imani yako, acha uchanganyikiwe kwa siku moja, kwani kuna shida gani?